Okay, majina yangu ni Dr. Bryson Mcharo, daktari bingwa wa upasuaji mifupa kwa watoto na mkuu wa kitengo cha upasuaji wa mifupa MOI. Leo ni siku ya pili ya kambi yetu ya upasuaji ya watoto wenye utindio wa ubongo. Kwa ujumla kambi yetu imeenda vizuri mpaka sasa hivi tumeshafanyia wagonjwa watano ambazo ni inaweza kuwa sawa na kusema kwamba wamefanyiwa procedure 10, kwa maana kwamba mtoto mmoja anafanyiwa procedure zaidi ya moja. Kwa kitaalamu tunasema ni single event multi level surgeries. Na huwa ni kwa watoto hawa ambao wana matatizo ya mifupa ambayo yametokana na tatizo lao la kudumu la utindio wa ubongo, huwa inatakiwa kwamba wafanyiwe operation kwa siku moja na sio umlaze leo kwa mguu kesho kwa mguu mmoja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba mgonjwa mmoja anaweza kuhitaji upasuaji wa sehemu zaidi ya 3 au 2 kwenye mwili wake, lakini zote inabidi zifanyike kwa wakati mmoja ili waweze kupata usingizi mmoja, lakini kupunguza vile vile madhara ambayo yanaweza kutokana na kulazwa mara kwa mara. Kwa hiyo kiujumla tu niendelee kuwashukuru wenzetu hawa kutoka Uturuki kwa namna ambavyo wameshirikiana nasi, wameweza kutujengea uwezo zaidi, kubadilishana, lakini vile vile uzoefu wa namna ya kuwatibu watoto hawa, na tunaamini kabisa sasa kwamba kwa watoto hawa ambao wana matatizo ya mifupa ambayo yanatokana na tatizo hili la utindio wa ubongo, basi tutaendelea sisi kuwatibu kwa hali ya juu, kwa ubora ulio wa hali ya juu kabisa. Yaani ni sawa sana mtoto ambaye vile angetibiwa Uingereza au Marekani. Na hii yote ni katika dhima ya kuiendeleza adhima kuu ya wizara yetu ya afya ambayo ni afya bora kwa kila Mtanzania. Unaweza kuona kwamba MOI tumeamua kwamba sisi hatuna ubaguzi. Tunaenda kabisa kuhakikisha kwamba Mtanzania yoyote ana haki sawa ya kupata huduma ya afya. Na hili ndio lengo haswa la serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana.
Hello, my name is Muharrem Inan. I am coming from the Istanbul, Turkey. Today is the second day for the course and the camp. Thank you very much for the Muhimbili Orthopedic Institute and the Dr. Bryson organizing all these good days for us. Today we finished 6 operations with the cerebral palsy. And that's important. We learned a lot, and I hope we shared our experience also. From the bony procedures, from the hip dislocations, from the soft tissues and tendon transfers, we try to cover all subjects in the cerebral palsy. I think toward the next years, then we will arrange the more cases and the more the sharing experience, and we can prepare some the videos for the educational things and surgical techniques. Thank you very much for the whole team helping us here, from the anesthesiologist, from the nurse, and from doctors. That's a great time we spent here. Thank you very much for everything.